Tupo kwenye msimu wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka. Kwa halmashauri ya manispaa ya Singida tumejipanga vizuri kuhakikisha maadhimisho haya yanakuwa na tija kwa wanawake, kwa maana ya kubadili na kuleta mwamko mpya kwa wanawake katika kujikomboa kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii. Na mwaka huu tunafanya kipekee kabisa kwa sababu tunakwenda kuanza katika ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kata, ambapo huko tunaanza kuwaunganisha wanawake wote, kuwaleta pamoja, kuwashirikisha, lakini na kuwasikiliza pia, ili kuanza kujenga umoja na mshikamano wa wanawake, lakini kuweka ufahamu wa pamoja na makubaliano ya pamoja kwamba umefika wakati sasa wanawake lazima waamke na washiriki kikamilifu katika shughuli zote za kisiasa, za kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Na ndio maana tumepanga sasa kuanza maadhimisho haya kuanzia tarehe 26 mwezi wa pili kwa ngazi ya kata, na tutakwenda hivyo mpaka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025 ambapo itakuwa kilele cha sherehe hizo. Na sisi halmashauri ya manispaa ya Singida tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa maadhimisho ya siku hiyo ya wanawake kimkoa. Kwa hivyo tutapokea wageni wengi sana kutoka halmashauri zetu 7, na nina imani kukutana huko kutazidi kutujenga, kutuimarisha, lakini kutuweka pamoja na kubadilishana mawazo, uzoefu, lakini pia kujenga mshikamano miongoni mwetu. Kwa hivyo kabla siendelea, nichukue fursa hii kuwakaribisha wenzetu wote kutoka halmashauri 7 za mkoa wetu, wanawake kwa wanaume, waje kwa wingi, tushirikiane katika kuadhimisha siku hiyo adhimu kabisa, siku ya wanawake duniani. Ni imani yangu kwamba tukishirikiana wote, wanawake na wanaume, tunakwenda sasa kujenga jamii yenye uelewa pamoja na hivyo kurahisisha lengo zima la siku hii ya wanawake duniani. Sote tunatambua kwamba chimbuko la siku hii ni wanawake kupigania haki sawa. Na haki sawa sio kwamba wafanye na yale majukumu mengine ya kiume, lakini haki sawa kwa maana ya kupata fursa sawa za kisiasa, za kiuchumi, za kiutamaduni na za kijamii. Na chimbuko lake lilianza siku nyingi kama ambavyo historia inatuambia, lakini azimio kabisa lilifikiwa mwaka 1995 kwa mkutano mkubwa uliofanyika Beijing. Na bahati nzuri mwanamama wa Kitanzania ndo alikuwa mwenyekiti wa mkutano huo, mama yetu Mama Gertrude Mongella. Na kwa kweli kuanzia wakati huo kumekuwa na hatua kubwa ya mabadiliko. Tumeona ushiriki wa wanawake katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa, za kiutamaduni na hata katika jamii. Tunaona sasa wanawake wanazidi kujielewa na kufanya mambo mazuri na lengo linakwenda kutimia. Kwa hivyo siku hii tunaitumia vizuri kwa ajili ya kutathmini wapi tumetoka, wapi tulipo, lakini kuendelea kujiwekea malengo zaidi kwamba tufanye nini ili tuyafikie yale malengo ambayo tunayataka. Niseme tu tumeona kiuchumi siku hizi wanawake wameshika uchumi, biashara nyingi zinafanywa na wanawake, na wanawake kupitia uchumi huo sasa tunaona hata familia zinafaidika, kina baba wengine wanawategemea kina mama, watoto wanasomeshwa, lakini mwanamke anakuwa na ile nguvu sasa ya uchumi na kuweza kuifanyia mambo mazuri familia yake. Lakini tuna wanawake viongozi kwa maana ya watumishi. Tuna mkuu wetu wa mkoa, ninyi wenyewe mnajua, tangu amefika Singida amefanya mambo makubwa sana sana, ameubadilisha mkoa. Amefanya kongamano kubwa mwaka jana, amewahamasisha wanawake kushiriki serikali za mitaa. Tumeona tumepata wenyeviti wa serikali za mitaa wanawake, tumepata wajumbe wengi wa serikali za mitaa wanawake, lakini hajakomea hapo, bado anaendelea kuhamasisha wanawake. Na tumeona juzi tumefanya kongamano kubwa la Generation Samia, lakini likiwa limebeba dhana nzima ya fursa za kiuchumi kwa wanawake. Wanawake wengi wameitika, wamehamasika, na naamini kupitia kongamano hilo tunaenda kuongeza kundi kubwa la wanawake wenye kujiamini, wenye kuthubutu na wenye nia nzuri ya kuleta mabadiliko chanya ya maisha yao. Tunaona pia kwa upande wa siasa wanawake pia wamekaa vizuri. Mkoa wa Singida una bahati sana ya kuwa na viongozi wanawake wa kisiasa. Mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa ni mama yetu Mama Martha Mlata. Katibu wa CCM wa mkoa ni mama yetu Mama Lucy Boniface Shee. Lakini kubwa zaidi, kigezo chetu kikubwa ni Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni mwanamke wa historia, rais wa kihistoria, lakini kiongozi wa kihistoria. Nampenda sana na napenda sana kuongelea historia ya urais wake. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanawake wenzetu pote walipo, hasa wasichana, kwamba hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kurudi nyuma. Lazima tusimame, tuhakikishe tunasimama wenyewe kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Niwaombe sana. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu, maadhimisho ya siku ya mwanamke, inasema wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Ni imani yangu kauli mbiu hii imeyabeba haya yote ambayo tunayaongelea.